Unajua umekuja duniani kufanya nini? Una taarifa hata fupi? Watu wengi hatujui. Basi unatafuta. Yesu anasema tafuteni na mtaona. Haujaona kwa sababu haujatafuta. Yaani ukiona mtu yote hajitambui, kutokujitambua ni kutokujua sababu ya wewe kuwepo duniani. Ujue haujatafuta. Wewe unaishi tu, unatafuta hela, ule, unywe, ulale, uamke, urudi, maisha yako yanakuwa kama saa inazunguka tu siku zote, inahesabu muda, haina chochote inachotekeleza. Paulo anasema upendo wa Kristo unatubidiisha tuendelee kuishi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si tuishi kwa ajili ya utukufu wetu au tuishi kwa sababu ya kupendeza walioko juu yetu. No, Biblia inasema kwa habari ya kuishi kwa ajili ya Mungu. Maisha yako unavyojitazama, unaishi kwa ajili ya nani? Uzuri wako, uwezo ulionao, akili ulizonazo, biashara ulizonazo, faida na matokeo ya vyote unavyovifanya vinamnufaisha nani? Watoto wako unawalea ili waje kuishi kwa ajili ya nani? Unawatazamisha nini mbele yao? Unawatazamisha waje kuwa wafanyabiashara wakubwa, waje kuwa mainjinia, wajenge dunia. Je, unawaonyesha kwamba mbele kuna Yesu? Unawaambia watoto wako tumetoka wapi, tunaenda wapi? Biblia inatuagiza kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya kwamba maneno haya tuyaimbe tunapoketi na watoto wetu. Bwana ni nani mama? Bwana ndiye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yuko wapi? Yuko mbinguni. Haonekani kwa macho ya kimwili, lakini yupo. Ukimwamini ataonekana kwako. Nifanyeje ili nimuone? Mwambie muite, atakuitikia. Watoto wako utashangaa wanaanza kumuita Yesu kwa sababu unawapandikizia mbegu, unawatengenezea imani. Mimi sijui hata kama unalijua. Unajua bora hata ujue. Popote unapoenda Yesu anatamani sura yake na mfano wake uonekane kupitia maisha yako. Hebu jitathmini maisha yako. Upo kwa ajili ya Yesu au unaishi kwa ajili ya wanaume au kwa ajili ya wanawake? Unakipima 80% ya pesa zako zinaishia kwenye nguo, zinaishia kwenye tumbo lako, zinaishia kwenye matamanio na mawazo ya moyo wako. Natamani niwe na kiwanja Masaki, natamani niendeshe BMW, natamani nifunge ndoa Dubai, natamani niolewe na mwanamume yule. Kila kitu ni kama unavyotaka wewe. Unajua kwa nini Mungu aliipiga dunia? Alisema kwa sababu mawazo ya mwanadamu yalikuwa ni mabaya. Kila kitu alichokifanya anakifanya kwa matakwa yake. Wanachagua kuishi wanavyotaka, si kama Mungu anavyotaka. Mungu akaleta gharika duniani. Sasa mimi nakuombea kwa Mungu, usiwe Mkristo wa kuishi tu anyway anyhow. Tujitahidi maisha yetu tuyatoe kwa ajili ya utukufu wa Mungu.